Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, karibuni tena katika kipindi chetu tukipendacho cha tiba na dawa na marohani, kipindi ambacho alhamdulillahi kimeweza kufafanua faida au madhara ya majini wema kwa faida yao na majini waovu kwa hasara zao. Wapenzi wasikilizaji, namba yangu ya simu ni 0725 920 186. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186. Karibuni tena kwa siku ya leo kwa kipindi chetu kinachosema dalili 70. Dalili 70 za mtu kuwa na marohani kichwani. Dalili 70 za mtu kuwa na marohani kichwani. Yaani somo letu la leo litakuwa tofauti na somo ambalo twaendeleza kwa siku nyingi la marohani. Leo, kabla hapo tulikuwa tukizungumzia maumisubiani, majini wachafu, ili kukupeleka katika ulimwengu. Maana Mwenyezi Mungu katika kila jambo ameumba mbea mbili. Hili litakubalika kwa msemo au kwa maneno yake mwenyewe kwenye Qur'ani kuwa ameumba kila kitu mbea mbili. Kama kuna kulia kuna kushoto, kama vile vile kuna mashariki kuna magharibi, kama kuna mwanamume kuna mwanamke, na vile vile kama kuna mwema kuna muovu. Haya ndio maumbile halisi ya uumbaji wake Mungu. Katika kila kibaya ameumba kizuri, au katika kila kizuri pia ameumba kibaya. Hilo halitaki aya ya Qur'ani, isiwe ni dalili au ni mjadala. Watu hukaa saa nyingine wakataka aya ya Qur'ani katika kila jambo. Halitaki aya ya Qur'ani, lataka masala ya kitiba na kidawa. Mimi hushangaa saa nyingine katika khalq, yani umbo lilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, ikawa wewe kitu umbo ni natural. Kitu umbo ni kitu ambacho kina hisia au kina uonevu wa kuonekana kwa macho mawili. Sasa mara nyingi sana mimi hufundisha watu neno rohani au marohani. Ni nini rohani au ni nini marohani? Hawa ni viumbe khalq walioumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye mwili wa binadamu, wanaotembea masira tidami, kwa njia za mpito wa damu, bilghaibi, katika njia zisizoonekana kwa wewe huoni, lakini wahisi kwa matendo au kwa hisia. Vile vile wengine kwa njozi, ndoto. Nitakuja eleza baadaye ufahamu ili hii ndoto ni ya rohani huwa vipi. Lakini hakuna ambaye anzaliwa kwenye tumbo la mama akawa hana rohani. Haijalishi wewe ni dini gani, haitagui dini. Haijalishi wewe ni kabila gani, haitagui kabila. Haijalishi wewe ni mwenye mali au huna mali, maskini. Haijalishi wewe ni mweupe au mweusi kwa rangi, wala haimaanishi wewe kwa umbo lako ni mrefu au ni mfupi au ni mnene ndiye mtu mwenye rohani. Ila kieleweke kwa kitendo cha jumla kwa kila anayetoka ndani ya tumbo la mama au la mamake anaye rohani. Rohani huyu atakujia katika nafsi, kama humuoni kwa umbo lake, maana wako wanaomuona na wako wanaozungumza nao na wako vile vile wanaowatuma na kutumikiwa. Kwa wewe usiyeona, usikashifu, usikatae na usipinge, kwa sababu hujaona, huwezi kuwa na yakini. Huwezi kwa jambo hujaliona ukalikubali kualiko mpaka ulione. Au huwezi kuwa hisia hujajihisi ukakubali kuwa yuko rohani mpaka uhisi. Lakini leo nitakufundisha njia ya kumuona rohani na vile vile ya kumhisi na kujua kuwa huyu rohani ni umbo, ni kiumbe kimeumbwa kwa hisia zake, na hata ukitaka kukiona kwa macho yako pia waweza kukiona, lakini kiko ghaibu, kimefitika, hakionekani ovyo ovyo wala waziwazi kwa kila mtu, mpaka uwe na uwezo au fanyiwe mambo ya kumuona rohani. Marohani ni katika vile viumbe vilivyoumbwa na Mungu ambavyo havionekani ila bisababi maalum, isipokuwa kwa sababu inayohitajika. Kwa mfano, wakiitwa utawaona au utamuona ruhani wako akiitwa. Kwa mfano wakitumwa waweza muona ruhani wako kwa usingizini akitumwa, na vile vile bihubi, kwa yeye ruhani kukutunuku, kukupenda, pia waweza ukamuona kwa sababu ana mapenzi ya kukupenda, akajitokeza dhahiratan, wazi wazi, bila kuweka nini, bila kuweka kivuli wala kuweka njozi ambayo ni ndoto, ukasema mimi naota. Aiza akaja haswa hadhir, akajitokeza kwa umbo la namna fulani, wewe ukaona kiumbe ghafla kinkutokezea na ukakiuliza wewe nani, kikakwambia mimi ni rohani wako. Katika masala haya ya rohani ni masala mapana mazito, ambayo pia yapigwa vita na baadhi ya watu ambao wana masubiani mwilini mwao. Watu wenye majini wachafu huwa wawapiga vita marohani. Watu wapinzani wenye kukataa huwa wawapiga vita marohani, na mwisho watu machizi wasiokuwa na fahamu na akili timamu huwa wawapiga vita maruhani, katika hali ya kuwa ataka mpaka yeye amuone ndo akubali yuko. Mwingine akimuona huwa si mtu. Mtu yeye mwenye mato yeye, mwenye mwingine mwenye mato, mato yake hayaoni, mpofu. Au akili yake yule mwingine si akili, akili yake yeye kwa kuwa anaona kwa yeye pengine ni msomi wa vitabu au ni mtu mwenye nini, mdomo mkubwa wa kuzungumza, mwenye maneno mengi. Hawa huwa sisi tuwaita mabaradhuli. Baradhuli ni mtu ambaye ataka aseme kila kitu, hata asichokuwa cha kusema yeye asema, na asichokijua pia yuasema. Mara nyingi mimi huangalia hizi medias nikawasikia mabaradhuli wazungumza kuhusu marohani, nikateka, nikaulizwa na watu, mbona hujibu? Nikasema baradhuli hajibiwi Baradhuli hujijibu mwenyewe. Yale maneno anayozungumza hufika kikomo akawa hana nini? Hana jawabu nayo. Lao hata wamuuliza swali, hana ndiye ya kulijibu swali lako isipokuwa kulibaradhulikia. Wewe wamuuliza swali zuri, yeye akujibu kwa ufidhuli, jeuri na kukataa. Wewe vipi utaikataa bahari ukiwa bara wakati pwani twaioga? Maji ya bahari wa pwani twayaoga yakiwa na chumvi, twayajua kwa yaitwa nini? Bahari. Wewe uko bara watumia mto na maji tamu, wasema hakuna maji ya chumvi. Lakini ukifunga safari ukija mpaka pwani ukiyaoga maji ya chumvi ukaambiwa hii ndio bahari, warudi bara ukisema pwani kuna bahari. Tena wenzetu ubeba na chupa wakateka kupeleka zawadi makwao, kwa kuwa sasa wameamini maneno waliokuwa wakiyasikia kuna maji ya chumvi, wataka kupeleka zawadi na hakika au hakikisho kwa jamaa zao, kuangalieni maji ya chumvi ya pwani. Keshowe au baadaye wakaja wengi zaidi kuja kuyakinisha kuwa iko chumvi, maji yenye chumvi na bahari yenyewe. Usikanushe, usikatae, sababu hata hawa watu wenye marohani pia hawajui kama yeye ana rohani. Wengi katika watu wanao marohani na hawajui kama yeye anaye rohani. Apitikiwa na mipito ya rohani, lakini maskini hajijui. Sasa yeye pia saa nyingine yuko katika wasemao hakuna au ni upuuzi, au wengine wakaona pengine mtu kupandisha rohani au kuwa na rohani labda ni sehemu ya biashara za kimwili. Mtu atakafanye nini? Biashara atajirike kwenye miili ya watu. Hali ya kuwa huyu mwalimu wa marohani huwa amefatwa, atakiwa atengeze jambo la rohani, mwenye rohani, na amtulize rohani, na vile vile amweke sawa kwenye kichwa chake rohani. Kuna hasara kubwa kwa mtu ambaye hajajijua kama anaye rohani. Kuna hasara kubwa kwa mtu ambaye apinga marohani. Kuna hasara kubwa kwa mtu ambaye hajatulizwa na kutengenezwa rohani wake, na misukosuko mingi itakayokuwa ya msuka. Kwa sababu hiyo, huenda ikawa rohani ni zawadi itokayo kwa Mungu au ni asset yako utakayoitumia katika mambo ambayo huna uwezo nayo. Kiumbe hichi kimewekwa kwenye mwili wako na Muumba kwa dhia za hisia. Mara nyingine utasikia fanya na mara nyingine utasikia usifanye. Ikiwa mfano jambo baya, roho ya kwambia fanya, yule shetani mchafu, na utasikia roho ya kwambia usifanye, usiibe, yule rohani mwema. Hawa wamewekwa kinafsia, wanandia pia vile vile mawasiliano ya kimawazo. Waweza ukawaza tu kwenye akili yako, fanya hivi, usifanye hivi. Mara nyingine rohani ya kukataza usiibe, wewe watukua cha mtu waiba, kisha washikwa, wafungwa. Wakati ushafungwa ndo wasema tena, likuwa roho yangu haitaki tena, alikuwa anajisikia nsiibe, nasikia naambiwa nsiibe tena. Ile kuambiwa kuwa ulikuwa wasikia usiibe ilikuja kama mtu yakwambia kauli, si masala ya njozi. Kauli ilikuwa yaje ya kuambia, waisikia sauti ya kwamba usiibe, yule ndio rohani. Na wewe hukumsikiza ukaiba, malipo yako ukapata jela, ukafungwa. Watembea ukasikia nafsi yako ya kuambia usende, huu upande unaokwenda usende, kata upande wa kulia nenda. Nyuma yako kuna mtu yuatembea na wewe, wewe ukakata kulia ukaata kwenda kule ulikuwa uenda, yule wa nyuma yako akaenda kule wewe ulikuwa waenda.
Kwa dakika moja ukamsikia mtu apiga kelele, anyongwa au adungwa kisu, kumbe ile ndia wewe ilikuwa waenda, kuna majambazi, maadui, watu wabaya wakungojea, atakayekuja ni wewe, wakudunge kisu, wakuue. Lakini rohani wako anakuambia geuka, geuza mguu, ukaisikiza nafsi yako ukageuka. Yule mwenzako yeye akienda vile hana rohani wa kumwamrisha, yeye akadungwa kisu, na alikuwa ni wewe udungwe kisu ukanusurika wewe, akaumia yeye. Nani aliyesema hapa? Aliyekwambia geuka na sauti ukaisikia? Si mzimu, si shetani, wala vile vile si satellite kwa alikuwa ya kuangalia ikazungumza na wewe angani. Ni rohani aliyokupa nafsi ya ndani ya moyo wako, maneno ukayasikia na ukageuka ukwenda tena penye madhara. Rohani wasaidia madhara mingi yasikupate. Bwana mmoja anieleza kisa, anaambia alikaa mahali akasikia sauti amwambia ondoka hapo ulipokaa, kutanguka jiwe kubwa. Na saa ile ile akainuka, akipiga hatua ya kwanza ya pili, jiwe likaporomoka mahala pale alikuwa ankaa yeye, chini ya nyumba ya gorofa. Kumbe ile nyumba ilikuwa yajengwa na juu kwa mawe, haijatiwa simiti vizuri, jiwe moja la regarega likawa lateremka. Ile kusikiza nafsi yake kumwambia ondoka, akaondoka. Asema kama hangeondoka kwa dakika au kwa ile sekundi moja, lile jiwe lilipoanguka linaanguka pale ilikuwa ankaa, basi lingempiga la kitwa likamvuru juu ya kichwa na akawa maiti. Asema ile kuinuka kwangu ndio banka nusurika, jiwe likaanguka pale pale kwa ninakaa dakika moja tu, maana lilipita nyuma ya mgongo wangu. Nikamwambia huyo aliyekuambia uenuke uondoke haraka ni rohani, kwa sababu alikuwa hana mtu, yuko peke yake pale mahali, na angesahau ule mwito, ile sauti iliyokuwa yamuondoa angeipuuza, basi angeitwa marehemu na angezikwa siku au muda ufatao. Rohani ni kiumbe chaweza kukupelekesha, vile vile kikakupeleka watembea. Kuna mtu yuko mbele yako watembea naye, ye akapita kitu cha thamani mbele yake hakioni, akakikanyaga au akakivuka. Kwa mfano mkufu wa dhahabu au bunda la pesa, mtu aliangusha au linatupwa, yeye mtu apita bila kuhisi, aliruka, alikanyaga au yuenda bila kuona. Wewe ulioko nyuma yake, kwa sababu una rohani hadhir kitwani, hadhir yuko rohani wako yuko active, mpaka we active ndio utaona miujiza ya rohani na utaona visivyoonekaniwa na mato mengine. Wengine wakwambia jito la tatu, wewe utakuwa na mato matatu, waona cha tatu, wale wenye mato mawili hawaoni cha tatu. Yeye yuwapita au hata mzigo, ukifika wewe na huko nyuma yake wauokota, sema alhamdulillah, yeye ashapita mbele ashauata. Atashtuka yule wa mbele, alhamdulillah, mtu wa nyuma yangu mbona yeye sema alhamdulillah, kuna nini? Akigeuza kichwa kuangalia, akukuta wewe washukuru, unshika kitu mkononi wafurahi, na huku wamwambia bwana, ninaokota hii kitu, ninaokota hii dhahabu, ninaokota hii pesa, ninaokota hichi kitu kadhaa cha thamani. Wallahi yule mtu wa mbele yuwajuta, yuwasikia utungu, kwa nini mimi nilikuwa mbele sikione kiokota, huyu alikuwa nyuma yangu, mbona yeye anaona na kiokota? Sasa yuwaumia roho yake mpaka fika mahali akwambia bwana, tutagawanya bwana. Tugawanye kivipi na wakati mimi ndo ninaokota? Kwambia haiwezekani bwana, mimi pia ninapita na wewe sawa sawa, sema mimi sikuona, utakuwaje wewe uokote mimi siokote bwana, haiwezekani bwana. Patokea magomvi, maneno, mvuta nkuvute, saa nyingine mtu akupitia akuonea hasadi, au pengine ikiwa ni mtu anakuzidi nguvu, ni mtu mkubwa, wewe ni mdogo, akunyanyase, lazima utanipa na mimi au tutaganya sote. Sasa pale tena wapatikana na majanga, lakini wewe ulikiona, yeye hakukiona. Wewe ulikiokota, yeye hakukiokota, alikiruka, alikipita. Aliyekufanya wewe uokote nini? Rohani.
Rohani vile vile huenda akakupeleka ukajikuta una safari ya kwenda mahala ambako hata siko unapopujua. Ukifika pale mahala, roho yako ikakwambia hebu ingia hapo mwituni, kuna kitu hapo. Roho yako kuna kitu, ukichungulia hivi kwenye mwitu, kwenye nyasi hivi nyingi, waweza ona kama sanduku au mfuko mkubwa, ukashtuka, akili yangu inaniambiaje mpaka ikanifikisha mimi kutoka nilikotoka, na pia inaniambia angalia hicho kitu hapo ndani. Kifungua lile sanduku, kumbe ndani kuna pesa au kuna mali au kuna kitu cha thamani au dhahabu. Sema mashallah. Sasa hujui kililetwa pale kikawekwa na nani, na ukiangalia mwitu wenyewe au sehemu yenyewe hakuna kitu, hakuna mtu. Sema cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Kuna watu katika huu mji wetu wa Mombasa na miji mingine duniani watajirika wakawa matajiri kwa njia ya maruhani, kwa kuokota tu. Aliokota kitu cha thamani akenda akakifanyia kazi kukibadilisha pesa, na leo ni tajiri mkubwa kihistoria. Hilo halikutaka aya ya Qur'ani yeye kuwa tajiri, halikutaka, lakini alitajirika kwa kile kisafari au kile kihatua alichoinua kusikiza moyo wake, akiambiwa inuka, tembea, nenda mahala fulani, kisha hapo mahala utaona kitu, tizama. Basi ndio sababu ya yeye kutoka kwenye ufukara, umaskini na kuwa tajiri. Wako katika mji watu waliotajirika kwa njia za kuokota au za kufukua. Wengine walikuwa wakinunua viwanda na roho ikimwambia hebu nenda kafukue pale kwenye kiwanda chako mahala fulani. Akifukua akatoa kitu cha thamani, kitu ambacho ukikiuza kina tungu ya pesa kitakachotoa mastovu yale ya zamani yenye thamani, vyombo vya hali au vyenye kutoa nini, vyenye kutoa vitu vya thamani. Akili yake tu iliambiwa nenda utimbe pale mahali, na akafata pale pale mahali, hakukosea. Alipotimba akafikia mahali akaona kitu ambacho kitamtoa kwenye ufukara kimtie kwenye utajiri. Wako watu maruhani wawatajirisha. Njia rahisi sana wewe kutajirika ukiwa na maruhani, lakini wajua hawa watu kama hawa, kwa haya yote niliyoyaeleza, ni watu ambao maruhani wao ni hadhir, maruhani wao wako active, na maruhani wao watendewa kazi, wawashughulikiwa. Haiwi wewe kushughulikia rohani ni shirki. Haiwi wewe kumtuliza rohani ni shirki. Haiwi wewe kumpa uhai rohani akakuonyesha bahati zako, akakuonyesha wapi wewe utapata nuru ya kufungukiwa, au ataka kutia mapenzi ukapendwa na mtu au watu. Kuna watu wana maruhani wa kujenga watu mapenzi, apendwa yeye na hatukiwi, hata ukitaka hatukiwe. Wewe ukimfanyia kampeni watu wamchukie, ndio mwanzo watu wazidi kumpenda. Wafika mahali wewe uadui wako wakosa nini? Wakosa nanga ya kutua baharini. Kadiri wewe unavyomsema vibaya na unavyotaka watu wamchukie, yeye ndio kadiri wazidi kupendwa na kutajwa vizuri mpaka yajaitwa kiongozi wako. Itabidi siku moja na wewe pia umuite mheshimiwa kama watu wanavyomuita mheshimiwa, hata kama ilikuwa humpendi. Na utahayari uwe huna uso wa kumtizama. Hawa ni marohani wanaofanya mtu akawa na nuru mbele za watu. Marohani vile vile hukuonyesha kizuri na pia hukuonyesha kibaya. Ukiwa na rohani wa kisawasawa, hukwambia huyu mtu ni mbaya, na hakwambii rohani kwa mdomo, Rohani anabayana, hukubainishia, akakudhihirishia ubaya wa yule mtu. Pengine kuna mtu kila akiingia kwako, hata kama ni dadako au mamako, kitu cha kwanza akimbilia kwenda chooni, nipe choo, choo kiko ha, na akenda iwakaa muda mrefu, na wewe hujui akifanyacho. Akitoka ndani ya nyumba yako, mambo yote yaharibika, nyumba waka vurumai na vugu, kama wewe na mume wako mwapigana mpaka mwataka kuuana, au kama wewe roho yako yasikia ikimbie ikajiue, au vile vile wajisikia leo hakuna kinachoingia katika furaha wala riziki. Rohani atakuelekeza akwambia huyu si mzuri wako, hebu mfate chooni leo, fungua mlango mwangalie akifanyacho. Naam, ukienda kwa ghafla yeye hakutarajia hilo, ukifungua mlango wamkuta anchotama amwaga mwaga viunga vyeusi vyeusi akumwagia, kama ambaye wewe umemtuma afanye hilo jambo, lakini ilikuwa yeye akilifanya kwa siku nyingi, wewe humuoni. Leo rohani ankupa basair, ankufungua macho ukamuone, unkwenda unamshuhudia yuwafanya viungaunga vyake amwaga na vingine vidude vidude vyake, washtuka na yeye washtuka, wamuuliza wafanya nini? Choo hichi si chako, ni changu, sijakutuma ufanye nini jambo lolote. Mbona wafanya reaction? Mbona wafanya kitendo ambacho wataka kumiliki choo na choo si chako? Na kama una vidawadawa atakamwaga, si ukamwage kwako? Mbona nimwagia mimi vidawa vyeusi? Yuwabakia mdomo wazi, mshtuko, na vile vile kama ambaye amfanyiwa statue, ule mchezo wa watoto ambao waambiana statue, yani tulia hivyo ulivyo, basi yuwatulia, hatingishiki, hatetemeki wala hainuki. Sababu wewe umpata bayana, unamfumania kitendo chake kibaya ambacho yakifanya pengine kwa muda mrefu bila wewe kujua, na wewe wamwamini kwa huyu ni mtu wangu wa karibu, hawezi nifanyia baya, kumbe ndiye anayekufanyia mabaya. Lakini ukiwa na rohani active, rohani ni mlinzi, rohani atakudhihirishia ubaya wake yule mtu. Wewe ulikuwa wawaza ukimfikiria tu huyu ni mbaya, lakini ulipomuona ubaya wake kwa macho yako mawili na yeye akajua umuona, hakani hakatai tena, basi wewe ndio kupata nusura kwako, na wewe ndio kujinini, kujijua kwa mimi kumbe nafanyiwa haya mambo yanapokuwa yafanywa, ndio baada ya hapo mimi hufikiwa na hivi na vile na vile na vile. Bayana. Rohani ni kiumbe mwema. Kuna jini rohani, ni rohani kiumbe mwema mwenye mawazo mazuri, fikra nzuri, mwenye kumwongoza mtu katika njia za Mungu na mwenye kumfanyia mtu akapata kwa njia za bahati nasibu, na vile vile mwenye kumuondoa mtu katika chuki za watu akamjaza mapenzi ya watu, ukapendwa au ukitamani jambo kwa kuliwaza likaja likawa lile jambo walipata kwa kuliwaza. Kwa mfano, mimi natamani siku moja na mimi nipeleke gari kubwa, ghafula tu ukapata mtu akakwambia ndo nitaka kuandikisha kampuni yangu kwa jina lako, kwa sababu mimi nafuatwa na serikali, silipi ushuru, lakini nikikuandika wewe kampuni yako, mimi na kampuni nyingi sitaki kujulikana, tutafanya share, kila kinachopatikana pale itakuwa nusu kwa nusu. Je, wewe kwa bahati kama hiyo utashindwa vipi kuwa na gari kubwa kama wale walio na magari makubwa? Ghafla bimvu, kuzaliwa fukara kuinukia tajiri. Ghafla bimvu, wewe nawe watu wa kuona sasa wavaa matai na makoti ya ghali, watembea na magari makubwa makubwa, na wewe si msomi wala si mjasiriamali. Kwa wewe labda watu wakujue kwa ulikuwa mfanyibiashara maarufu. Lakini waona watu watashtuka kwa mshtuko wa kusema atoka kumbini bwana, ankaa kitini. Yaani alikuwa maskini sasa ni tajiri. Haya maneno yenye uswahili mwingi venye ilmu za kunufaisha na za kuonyesha kuwa weza lala fukara maskini ukamka tajiri. Ukiamkia bahati kama hiyo, we ulilala huna, leo unamkia utajiri wa bahati ya kuambiwa hata huku chuma naye mtu wala mkufanya kazi pamoja kutafuta, lakini akwambia kwa kuficha siri zangu Na vile vile kuzuia serikali isinifanyie hivi na vile. Lazima nikupe nafasi ya wewe kuwa tajiri min ghairi ndia ambayo kwamba mtu hakuitarajia. Mtu hakuitarajia kabisa njia hiyo. Kafanikiwa mashallah, ukawa mtu mwingine ghafla. Haitagui dini, haitagui kabila, haitagui rangi, hali, wala haitagui umbo la mtu mrefu wala mfupi. Lakini wengine wasema ampigwa tochi na Mungu. La, kuko kupigwa tochi na Mungu na kuko kufanya nini? Kufunguliwa na marohani. Wakakutoa kwenye umaskini, wakakuweka kwenye utajiri, wakakutoa kwenye kuchukiwa, wakakuweka kwenye kupendwa, wakakutoa kwenye kutafuta, wakakuweka kwenye kupata, na vile vile wakakutoa kwenye kila jambo, hata maradhi wakakuweka kwenye afya na uzima. Watu wangapi waugua kumbe ni marohani? Watu wangapi waugua kumbe ni marohani? Na watibu mimi kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, nimetibu watu wengi sana ambao walikwenda masipitali hawakupoa, wakaenda kwa walimu na waganga hawakupoa. Lakini mimi nikajua shida si jini mchafu, shida ni rohani wake, hatakiwa atengezwe au afanyiwe mambo ambayo kwamba atapewa ile barahatia. Mimi nikizungumza barahatia, kwa wale ambao mabaradhuli hawajui barahatia nini. Watu wasema uwezo wa Mungu tu, uwezo wa Mungu tu, Mungu akitaka, yeye yuwataka Mungu, sikuwa hataki. Na Mungu tangu amuumbe mwanadamu alimtakia mazuri. Kila mja aliyetoka kwenye tumbo la mama, Mungu alimuumbia mazuri, hata awe namna gani, rangi gani au dini gani. Yalikwenda kwendaje mpaka sasa yeye si katika aliyoyapata yale mazuri yake? Au ilikwenda kwendaje kama Qur'ani inavyosema kuwa alipoteza fungu lake alilopewa na Mungu duniani. Kumbe yeye alikuwa awe mwenye kupata, lakini amfanywa awe mwenye kukosa. Hili pia nataka mulitie akilini. Si kila kuwa ukikosa ati wewe unaandikiwa na Mungu wewe mwenye kukosa au uletwa uje ukose. Kumbe kuna sababu ya wewe kuletwa katika ulimwengu kupewa mambo mawili. Kwanza kupewa ucha Mungu, ukamuogopa Mola wako, ukampenda Mungu na ukafanya ibada za Mungu. Pili, kupewa fungu lako la riziki lenye nasibu. Nasibu ni sehemu kubwa ya pato la kukutoa wewe kwenye umaskini likakupa nini? Utajiri, au huna ukawa unacho. Mbona huna? Wewe uketi tu mpaka waitwa ombaomba, mpaka waitwa maskini, mpaka waitwa sijui nguo kiraka, na mpaka mwisho waitwa lele mama. Yaani wewe walia lia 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 mpaka wamlilia mamako, kwa nini hakuzaa? Laiti kama angekuwa hakukuzaa. Kuna watu wana shida nyingi duniani, kuzaliwa kwao si furaha, ni majuto. Aweza mfata alimzaa akamwambia, kwa nini unizaa wewe? Ungeniata kule kule tumboni mimi. Yuko mama alinifata na kilio akanishtakia, akaniambia mwanangu ananiambia nimregeshe tumboni. Si nkateka mimi, akaniambia usiteke mfalme Kaimu, usiteke MZIMLE. Wallahi mwanangu leo ananiambia sipomregesha tumboni basi usiku wa leo utakuwa mtungu kwangu mimi, atanifanyia kitendo kibaya sana. Nikamuuliza afikie kusema kauli kama hiyo mwanayo, kwani kuna kitendo gani umemtenda? Akasema kosa langu mimi analolisema kunambia ni kumzaa, kwa mimi namzaa aje ateseke, aje awe maskini, na vile vile aingie katika nini, mikosi ya kidunia. Wakati wengine waliozaliwa wazaliwa na matumbo mazuri. Mtu yuwazaliwa tu babake ni fulani, bosi fulani, tajiri fulani, mkubwa fulani, mheshimiwa fulani. Angalia kama wale, tukulia mfano Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa nchi kabla ya Ruto. Yule akizaliwa tu azaliwa babake ni president, ni rais. Sasa mimi ningezaliwa na mimi nikawa ni mtoto wa Kenyatta, Singekuwa ninazaliwa kwenye mali na utajiri, lakini mama wewe mkujanizaa wewe hohehahe, mliandaa maskini wa kutupwa, unipa shida. Leo mimi nateseka kwa ajili ya wewe, na hata ukifa sina cha kurithi wala cha kupewa. Mimi nikusanye kusanye nikununulie sanda kwa gharama yangu, tena niingie gharama nikuzike. Wewe hujiziki kwa sababu wewe huna, na wewe mwenyewe ni mtaka, yani wataka, huna uwezo wa wewe kuwa unacho au watoa. Hasa wewe wanizalia nini mimi? Kama hukunitia kwenye mateso, kunizaa kwako nitia ukorofini, kwenye ukorofi. Hebu niregeshe tumboni, alafu nipate mama mwingine mwenye mali, mwenye utajiri, mwenye mabiashara, mwenye makampuni, mwenye madhahabu mingi na majumba makubwa makubwa, anizae na mimi nione raha ya kuzaliwa duniani. Kwa nitatoka tu, mamangu anacho, babangu anacho, mimi nitakipata. Wako watu watamani mama za watu au baba za watu, ansinywa na babake aliyemzaa na mamake aliyemzaa. Kwa sababu gani? Anzaliwa mahala hapana mafanikio wala maendeleo. Sonya gani hizo watu wanazosonyana ndani ya nyumba? Mwana akimwona baba ni baba, naye akimwona mwana, watu wasonyana tu, kwa sababu nyumba haina amani wala furaha. Ina nini? Ina dhiki, na vile vile ina mtihani wa kukosa. Saa nyingine ukipatikaniwa mmoja akitoa pesa ya chakula, ana utungu wa pesa yake mpaka amsunduge mwenziwe. Kama mfano ni mwana ndo aleta chakula nyumbani kipikwe, kwa kuwa mpata kwa bahati au sadaka au amfanya kibarua, atoa na masharti kwa jamani, tena mkipika shawaambia kabisa, mapaja ya kuku yawe yangu mimi, na maini na mafirigisi na figo ziwe zangu mimi, hanije basi muzichukua nyinyi. Au amwambia babake hivyo na mamake, wagombana, aika masharti kwa sababu yeye umaskini wake ampata kibahati nasibu na hatopata kirahisi tena. Sasa asema msione chapatikaniwa kirahisi, cha waambia wazee wake aliowazaa wadharau au pengine awasunduga kwa kuwa nyinyi mtakaya mambo mnizae maskini, kwa hivyo mimi nkila nyinyi mizeni mate, au tutakula pamoja, lakini nyinyi mtakula miguu ya kuku, kichwa cha kuku. Yuko mwana ashafanya hivyo kwa mzee wake. Siku moja mzee akanishtakia, akanambia huyu mwanangu ni muovu ba. Wamwona hivi akileta kitu nyumbani, akama mfano ni kuku, wallahi atakapikiwe yeye peke yake. Mimi mzee wake hata atakanipikiwe ile miguu ya kuku pamoja na kichwa cha kuku, na kama kuna kile kinyo cha kuku, yani kile kitako chenye mavi cha kuku, ndo nipewe mimi. Kumwambia sawa mamake, tena msiguse nyama yangu, nyinyi kuleni hivyo nilivyowaambia. Akakosa paka fadhila na ihsani ya wazee wake. Yote haya yaletwa na ufukara na umaskini, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam antahadharisha juu ya umaskini, akasema kafa bilfaqri kufran, umaskini, ufakiri, kutokuwa nacho kuko karibu sana na ukafiri, yani kukanusha. Mtu maskini ndio huyo alimwambia mzee wake, usile chochote, we kula hivi vitakataka, mimi nibakishie nyama iliyoko katikati ya iliyo nyama ya katikati, yani nyama ya minofu na nyama ya mistake ale yeye, lakini wenzake wape vifupa na awape viungo ambavyo havina nyama. Huu wote ni ufukara. Umaskini huleta nini? Huleta ukosefu wa adabu. Ikawa sasa mwenye kuzaa pia haoni neema au furaha ya kuzaa, akanywa na mwanawe kwa wewe kula hizi takataka, lakini hichi kizuri nibakishie mimi.
Na utakwenda katika majumba wallahi yana mambo. Kila nyumba ina mambo yake, lakini wajuao wenye nyumba. Kama vile ambavyo kwamba hakuna ajuaye adhabu ya kaburi, ajuaye adhabu ya kaburi maiti. Tukishamfukia pale hatujui kinachoendelea wala kitakachompata, yeye ndo atakayekijua. Na wewe huna uwezo wa kujua yanayopata, yanayopitia, yanayotokea ndani ya majumba ya watu. Wao wenye kukaa ndani ya majumba wayaona haya ninayosema. Hata wewe utatasdiki kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, kwa MZIMLE wasema kweli. Mimi nishafanywa hivi na mwanangu, au mimi nishafanywa hivi na mzee wangu, au mimi nishafanywa hivi na mke wangu au mume wangu, au mimi nishafanywa hivi na ndugu yangu, au nishafanywa hivi na shangazi au mjomba au jirani na ndugu pia. Kuna mambo kwa kule wewe kutokuwa nacho waweza ukapitia mambo na wallahi mengine yaliza, yahuzunisha na yatia unyonge. Mtu asiombe kuwa katika ufakiri, umaskini na ufukara huu ukawa yeye ndiye msibiwa, yeye ndiye aliopata. Kuna mahala waweza ukabadilishwa jina kwa sababu wewe maskini huna, watu wakakupa jina la mti. Nilimsikia bwana mmoja amwita mwenzake, hebu mpelekeni we mnuka uvundo. Mnuka uvundo ni mmoja katika miti inaomea katika ardhi, inayotumiwa saa nyingine kama dawa, lakini yanuka vibaya. Ni mti ukiugusa huwezi kuweka mkono wako puani, utasikia harufu mbaya sana, yakirihisha, yachukiza na haipendezi. Sasa amwambia ndugu yake ni mnuka uvundo, yani ambadilisha jina kutoka jina alilozaliwa nalo mwenziwe, amuita harufu mbaya. Kwa sababu gani? Mwenzake maskini fukara hana, yeye anacho. Sasa aona yule ni kero, yule ni jalataka, na yule vile vile ni mti usionuka vizuri. Yeye kana kwamba yeye ni mrehani. Maujua mrehani, mti unaonuka vizuri, unaopendeza. Hata saa nyingine watu wakautoa wakautia kwenye vitu, ukapambiwa mabwana harusi na mabibi harusi, au ukaika chini ya godoro au kitanda, kabati likanukia vizuri. Yeye ni mrehani, mwenzake ni mnuka uvundo. Yote yaletwa na nini? Yule hana, yeye anacho. Sasa yeye ajifananisha na kizuri, yule mwenzake kibaya. Hakuna tena undugu wala damu wala heshima. Ukiwa huna, utaona majina yanasibishwa na tabia yako au kitendo chako cha kutokuwa. Kama huna, utapewa majina ambayo ni yenye harufu mbaya, majina ambayo yenye kutopendwa, hayana sifa za kupendeza, na saa nyingine ya kudharauliwa na kila mtu kadharauliwa. Wewe ili uwe nacho, Mungu akuwekea ndia. Likulli shay'in sababa, kila jambo lina sababu zake. Kule wewe kutoka kuwa maskini kuwa tajiri au kuwa huna ukawa nacho, iko sababu ya wewe kutaka jambo la kuwa huna uwe nalo. Jambo la kuitwa mnuka uvundo, na wewe siku moja uitwe mrehani, unukie mbele za watu, kwa sababu kuna watu wakijua wewe ni mnuka uvundo, wallahi hata ukikaa mahali waweza kumtegemea mtu kwa bahati mbaya ukamwekea bega hivi, haki ya Mungu tena yasongea. Aona kama hii nguo yako ikimgusa yeye, nguo yake pia itanuka, au nguo yake pia utamwambukiza umaskini. Sasa wewe angalia matajiri wengine walivyo na dharau. Licha ya nguo kumgusa kwa nguo kama mahali akasongea, hataki kuguswa na wewe. Mkono ukimpa aweza kukupokea, lakini si mkono wake. Akaika kitu kama ni ufunguo wa gari akakugusa nao, wakati wewe ampa mkono mamkuu, yeye atoe mkono, achukua ufunguo wa gari akugusa nao, ndio ashakuwa mkuu au kalamu. Wewe ni mnuka uvundo, kwa sababu utamnukisha yeye, atanuka umaskini kama wewe, utamwambukiza maradhi ya kutopata.
Sasa utaona kuna madharau mengine ikiwa huna waweza dharaulika. Ndia moja katika ndia alizoziweka Mwenyezi Mungu za wewe kutoitwa mnuka uvundo ni wewe utafute kujikomboa. Tafuta tiba na dawa, tafuta maruhani wako watengeneze, maruhani wako wakutolee utajiri kwa njia nzuri, kwa njia isiyokuwa ya nini, ya kuabudu mashetani. Hiyo Freemason ambayo watu wasema ukiingia kwenye Freemason wa watajiri, au watu wakikuona una utajiri wasema shaingia dini ya Freemason huyo. Kunayo ndiye soko ya Freemason, ndiye ambao si ya shetani. Nasibu. Mtaka munielewe hapa na munisikize vizuri. Kuna fungu laitwa nasibu. Qurani imelitaja fungu hili kuwa ni fungu ambalo wewe utoka nalo kwa Mola wako kuja nalo duniani. Lazima utafute fungu lako ambalo Mungu akujalia wewe ujewe nalo, usiwe fukara, usiwe mnyonge na usidhulumike, ukadhalilishwa, ukadharauliwa. Hili fungu la nasibu watu wengi hawanalo hivi sasa, wanatoka nalo tumboni kwa mama, kisha baadaye hawana tena fungu hilo, labda limpotea kwa njia za hasadi alizohusudiwa mzee wake, yani mamake, na alipokuwa tumboni kwa mamake. Labda limpotea kwa njia za uovu machafu au sihiri, uchawi aliofanywa mamake na yuko ndani ya tumbo la mama yuatoka. Na labda pengine pia limpotea baada ye mwenyewe kukua, katika kukua kwake akapelekwa kwenye uchawi akiambiwa ni utabibu au ni uganga. Mwenye kuliona lile fungu akalitezea nini? Bafta. Kunao watabibu au waganga wanaoteza bafta za kichawi, watukua mambo ya watu, tukua ruhani wa mtu. Akiona ruhani wako ana nyota nzuri au na bahati nyingi, yeye akazitoa. Nitakuja fundisha somo la namna zinavyotukuliwa bahati na ruhani, wewe ukawa ukakosa nasibu. Fungu lako la kuwa nacho au la kuwa nalo au la kuwa tajiri likatukuliwa na mtu mwingine, yeye akatajirika maradufu. Kunao matabibu ambao waganga wengine wafanya mambo mabaya ya kichawi kujinasibisha na uganga. Uganga si uchawi. Challenge. Uganga si uchawi. Uganga ni utabibu wa udaktari, kumwondolea mtu mazito yake, magonjwa yake na matatizo yake, kumtengenezea na kumkinga na mabaya ya wabaya. Maana yake mchawi ana nguvu ya kuharibu, mganga ana nguvu ya kutengeneza. Na mchawi yeye kipawa chake au uwezo wake kuvunda. Mganga kazi yake ni kuunga kilichovundika akakiregesha mahala pake. Sasa basi, mara nyingine watu husema lakini hawajui, mabaradhuli wasema wasichokijua. Kwa kuwa ana mlimi wa kuzungumza, ana akili na kichwa cha kunini kusikizwa na watu, basi atakaseme hata asiyojua pia azungumze, au yeye hana kamwe elimu hiyo. Wewe utazungumziaje masala ya pilot ya ndege? Wewe mwenyewe hukusomea elimu ya kurusha ndege angani. Kisha wewe ukipewa ndege hii ukiambiwa iipaaze, iirushe, iruke angani, huwezi hata kuipaaza ikapaa hatua chache. Wewe waona ndege gari, wacha nipeleke barabarani. Kumbe ndege ya paa, ukipeleka barabarani si utayafeka majumba ya watu wewe, na utaisukumeza ndege kwenye miti na miembe na minazi. Hujui, sema wewe si pilot. Atafutwe pilot aseme ndege ya paa vipi, afundishe namna inavyopaa juu ya anga, na hata itoke hapa ifike Arabuni au Uzunguni. Hii ni elimu maalum ambayo mtu anayo.
Wewe huna, usikatae kuwa ndege ya paa angani. Usasalala unafiki, salala shirki, salala urongo, hakuna marohani. Ukisema hivyo leo ulalia ubale mbaya, leo ulalia mkono wa kushoto. Na katika jambo jema au katika kulala vizuri, mtu ambaye alalie mkono wa kulia ni sunna haswa mtu kulalia mkono wa kulia. Wewe alalia mkono wa kushoto, kwa nini usiamke na mabaya ya fikra, mawazo, maneno na hata vitendo? Huku Mtume anasema al-aimanu fal-aimanu, wa kulia kila kheri yafanywa kwa upande wa kulia au mkono wa kulia. Wewe walala kushoto, wakhalifu amri ya Mtume. Kwa nini usiwe na maneno, vitendo viovu vya kumpa nguvu shetani ambaye yuko mkono wa kushoto, rohani yuko mkono wa kulia? Kuna mambo ambayo wewe yatakutesa katika hii dunia. Manake wazungumza ulimwengu wa viumbe au wa siri zisizoonekana. Hivi hata kunao watu wasioamini kwa yule atuwe kaburini, kwa ati atafufuka pale kaburini, aulizwe maswala na malaika, achapwe na marungu, pengine aekwe mahali awe waona dunia yake aliyoondoka na atakayokwenda. Mambo gani ya urongo mtupu. Urongo, watu wadanganyana ati kaburini kuna adhabu, kuna nini. Yote haya kwa sababu yeye haoni. Yule aliye kwenye kaburi ndo ajua adhabu ya kaburi ambaye maiti. Lakini yeye ambaye hajaenda pale akawa maiti atajua vipi? Na hata akikataa, yuwakataa kwa sababu hajayaona, hajayaendea. Ngoja siku ifike yeye apelekwe naye akayaone, kisha atayakubali katika namna ya kuwa hawezi yaeleza tena duniani, maana haiko duniani. Wengine wakataa kwa kuna malaika kwa sababu hajaonekana. Lakini aliposema Mtume wa Mwenyezi Mungu, atani al-Jibril, amenijia mimi malaika Jibril, wakasema innahu la majnun, huyu mchizi huyu. Sasa wewe utatasdiki waliomtukana Mtume kwa kumwona Jibrili kuwa ni mwandazimu, wewe wakubali kiwa wewe una mapenzi kweli ya Mungu na Mtume, kwa Mtume kwa yale maneno aliyasema ni njozi tu, ndoto au uzushi tu aliuzusha. Mjambo alikuwa yuwafanya ni akili ya kutaka utajiri na kutaka kuheshimiwa apewe ukubwa. Haya ndio maneno ya Makureshi waliyosema, kwa sababu hawakuyaona aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuyaona. Sasa wataamini vipi? Watamkadhibisha Mtume, waseme huyu ni mrongo, hakuna malaika wala hakuna malaika. Sasa basi, hayo hata si ajabu, hayastaajabishi. Lenye kunistaajabisha mimi ni kwa kuwa huyu Mungu haonekani. Na kuna watu wasema lau nitamuona leo ndio mimi nitamwamini na nitamfuata Mungu, nitakubali Mungu yuko. Lakini kwa kuwa hajaonekana Mungu, hakuna Mungu. Hili nzito zaidi. Mayahudi wanasema kuambia mitume, lan nu'mina laka hata nara Allah jahra. Mtume ambiwa kama wataka tukuamini kama yeye ni mtume na Mungu yuko, mwambie asubuhi ya kesho aje tugonge milango, tukifungua aseme tumuone yeye Mungu kwa macho yetu ndo tutamwamini. Ikawa kazi kubwa kwa mtume kwenda kumtoa Mungu amlete kwenye milango ya Mayahudi awaambie huyu hapa ashakuja. Sasa waliomwamini mtume wamwamini tu kwa kukubali ghaibu, yale yasiyoonekana lakini yako. Kwa huyu mtu hakujiumba, anaumbwa na alimuumba ni Mungu, yuko, japo ye hajamuona. Na mambo mengi ambayo yako lakini hayajaonekana, yako kwenye ghaibu, yako kwenye siri za kutoonekaniwa na macho mawili. Labda mengine yakionekaniwa ni kwa uwezo wa wahi. Wahi, ujumbe unaotoka mbinguni kwenda kwa mtume kitwani, maneno ya Mungu. Saa nyingine alifungua kichwa cha mtume kikawa na nini? Kikaona yale wasiyoona watu wengine. Mtume akasema lau raaitu ma raaita, lau nyinyi mngeyaona na yaona mimi, wallahi Mungemwogopa Mwenyezi Mungu. Huu upeo wetu wa mbingu kutoka hapa niliko, nyote tukisimama au sote tukipeleka macho juu, twaona nini? Sky, twaona blue. Na wewe wajua kuwa pale kwenye blue ile ndio mbingu. Kumbe pale ni mwisho wa upeo wa macho yako kuona, si mbingu. Mbingu iko mbali sana, haionekani. Lakini ule uwezo wa wewe kuona mpaka mwisho wa jicho lako ni ile blue, wasema mbinguni kule, blue, wasema mbinguni kule, blue, wasema mbinguni kule.